Ya kampuni ya Adani Holdings Limited kinyume na matarajio ya wengi ambao walikuwa wanapinga mpango wa kampuni hiyo kupewa kandarasi ya uwanja wa ndege wa JKIA. Odinga ametetea akisema ni kampuni yenye tajriba na umaarufu katika utendakazi wake, anavyoarifu sasa Kevin Mutai.
Raila Odinga leo ameunga mkono serikali ya Kenya Kwanza katika mpango wake na kampuni yenye utata ya Adani. Raila akitetea kampuni hiyo akisema ana ufahamu mkubwa kuihusu na ina miundo msingi kwenye nchi kadhaa.
You're likely to try to condemn very reputable companies. As you see stories like Adani Gate. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani Gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies.
Odinga anasema aliwahi kuzuru nchini India mwaka 2010 akiwa waziri mkuu na kutangamana na kampuni hiyo, akipewa mfumo huo wa PPP na serikali ya India kwa minajili ya kushirikiana nayo hapa nchini, huku akipendekeza mabadiliko kufanywa na matakwa ya Wakenya kuzingatiwa katika utekelezaji wa mpango huo.
The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people.
Akisema kwamba mpango huo wa Adani ni bora kwa sasa kutokana na ukosefu wa pesa za kuboresha JKIA na hata kupanua usambazaji wa umeme nchini, ingawa hajaelezea ni kwa nini lazima mpango huo ufanyike kwa sasa na wala usisubiri wakati fedha zitakapopatikana.
Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. I urge all agencies concerned to address all the concerns raised by Kenyans on these projects and ensure that we do not spook foreign capital away from the Kenyan economy.
Odinga pia ametaka kuweko na uwazi katika mpango huo.
Kenyans cannot be made to bear all risks in the PPP projects. Kenyans can guarantee break-even returns, but never commercial profits. C, we must establish irreducible minimum terms in our PPEs, including the recognition of the jurisdiction of Kenyan courts, recognition of the application of the laws of Kenya, recognition of the terms and conditions of labor in Kenya, recognition of environmental protection.
Haya yanajiri huku kesi ikiwasilishwa mahakamani kusitisha utekelezaji wa mradi huo na kampuni ya Adani. Kevin Mutai, NTV.